William Ruto hii leo amehutubia taifa na kuangazia hali halisi ya mafuriko nchini kufuatia kiwango cha juu cha mvua. Rais amekiri kuwa taifa limepata pigo kubwa kufuatia mafuriko hayo, huku Wakenya zaidi ya 210 wakiwa wamepoteza maisha maeneo tofauti ambayo yanakadiria uharibifu mkubwa wa miundo misingi. Mwanahabari wetu Stanley Rugari alikuwa katika ikulu ya rais na sasa ametuandalia taarifa hiyo inayofuata ambayo inaangazia athari za mafuriko nchini.
No corner of our country has been spared from this havoc. The reopening of date of our schools after the April holidays, which was scheduled for Monday this week, has had to be varied. Transportation has become challenging in many parts of the country due to flooded and damaged roads and bridges, and the threat of ravaging rivers and overflowing dams in downstream regions is immense.
Watu 210 wamethibitishwa kuaga huku zaidi ya watu 166,000 wakifurushwa pamoja na miundo msingi kuharibiwa.
Devastating floods, which have claimed 210 lives as of today. It has also caused injuries to many more and wreaked havoc on property, infrastructure, and livelihoods. No corner of our country has been spared from this havoc. The reopening of date of our school.
Rais Ruto amewatahadharisha wakazi wa pwani ya Kenya kujiandaa kwa uwezekano wa kimbunga kinachojulikana kama Hidaya katika ukanda huo kitakachopelekea mvua zaidi, akitahadhari kujaa hadi pomoni kwa sehemu kuu za maji ikiwemo mabwawa saba kuu inayojumuisha Masinga na Kiambere na mito nchini, hali inayopelekea mafuriko yanayoshuhudiwa katika kaunti za Tana River na Garissa.
Kenya may face its first ever cyclone. This cyclone, named Hidaya, could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement along the Kenyan coast. Water volumes in the Seven Forks Hydroelectric Power Dam have hit historic highs, with Masinga and Kiambere dams already spilling over through the managed spillways and threatening to overflow into neighboring settlements and causing devastation downstream in Garissa and Tana River counties.
Rais ameongezea kuwa idara ya hali ya anga imeonya kuendelea kwa mvua zaidi kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja, akizitaka idara husika kuungana kukabili janga la mafuriko.
Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property.
Ruto ameelezea kuwa serikali imebaini zaidi ya mabwawa 178 katika kaunti 33 nchini ambayo huenda pia akaweza kujaa na kupelekea athari zaidi, akionya wakazi na waathirika kutorokea sehemu salama.
Sadly, we have not seen the last of this perilous period, as the situation is expected to escalate. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month.
Kufuatia mvua za ngarika zinazoendelea kushuhudiwa kote nchini, Rais William Ruto ameiamuru Wizara ya Elimu kusitisha kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa pili. Hii ni kufuatia mvua hizi ambazo zimeendelea kusababisha madhara kote nchini. Stanley Lugaria, Look Up TV, katika makao makuu ya Rais, Nairobi.